Penalti ya mwisho iliyopigwa na Kanuti na kukoswa ilihakikishia Simba safari ya kutoka kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB msimu wa 2023-24 kwa kutolewa kwa mikwaju ya penalti na Mashujaa, na hiyo ilitokana na dakika 90 kutotoa mshindi kwenye mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Simba dhidi ya Mashujaa waliokuwa wakicheza nyumbani ilimalizika kwa sare ya 1-1 na ndipo mikwaju ya penalti ilipokuja kuamua mshindi. Lakini baada ya kutolewa Simba, maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na ubora wa kikosi, kuhusiana na uwezo wake katika kumaliza nafasi na kadhalika. Lakini hata mimi maoni yangu ni kwamba Simba wanahitaji kujiimarisha zaidi katika eneo la mwisho kwenye kutumia nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza vizuri sana. Ndio, nasema hivi kwa sababu gani? Simba ya mwalimu Abdelhak Benchikha hakika kama timu inajitahidi kucheza vizuri sana, na nasema vizuri sana kwa sababu inatengeneza nafasi za kutosha za kufunga. Unajua ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kazi ya mwalimu pamoja na timu yake ni kuhakikisha wanawezesha mpira kufika kwenye final third, kufika eneo la mwisho la mpinzani na kisha kupata nafasi ya kupiga shuti kujaribu kufunga. Hiki kitendo cha mwisho cha mchezaji kufunga mara nyingi kinamwendea sasa mchezaji binafsi. Ndio, individual brilliances, uwezo wa mchezaji binafsi katika kuwa mtulivu na kuweka mpira wavuni. Lakini kama timu inacheza vizuri inafika sehemu ya mwisho, halafu mpigaji wa shuti la mwisho anashindwa kuweka mpira wavuni, basi inakuwa ni madhara kwa timu. Lakini huwezi ukaizungumza vibaya timu nzima kwamba imecheza vibaya endapo tu inafanya majaribio ya kutosha kwa kufika kwa mpinzani, lakini inashindwa kutumbukiza mpira huo wavuni. Hapa namaanisha nini? Namaanisha kocha Abdelhak Benchikha anaweza kusema hana baya, lakini pia timu kama timu yenyewe kwa ujumla wake haina kasoro kubwa kihivyo kama watu wengi wengine wanavyojaribu kuzungumza. Simba inatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini wa mwisho wale katika kuweka mpira wavuni ndio ambao wamekuwa watekelezi wajibu huo mzuri. Kama sisi kumbaya, basi tunaweza kusema uzembe au uwezo ndipo ulipofikia wa baadhi ya wale wa mwisho katika kufunga mipira. Sisemi washambuliaji moja kwa moja kwa sababu nafasi nyingine haziwakuti washambuliaji, zinawakuta wachezaji wengine, ila kwa kiasi kikubwa ni washambuliaji ambao huwezi ukawaepusha katika lawama hii, kwa sababu Simba inatengeneza nafasi, isipokuwa kuzitumia ndipo shida. Kwa hiyo huwezi wale wanaosema timu nzima, timu bovu, timu sijui nini, nahisi kana kwamba wengine wanaongea kwa jazba tu, wanapitiliza. Timu ya Simba ukiifuatilia haina shida kubwa katika kama timu kucheza kwenye build up kuanzia eneo la goalkeeping kutoka kwa kipa wao, awe Ayubu Lakred, awe Salim, awe yeyote, lakini kwa mabeki wao, kwa viungo wao wakati, kwa maana ile eneo la progression, kuendeleza mpira kutoka katika ujenzi wa mashambulizi kutoka eneo la nyuma kwenye eneo la ubunifu, lakini kwenye eneo la mwisho pana shida, na hili linathibitishwa na takwimu zilizo wazi ambazo nitajaribu kuzieleza. Kama unavyojua, Mbwaduke Stats Sport Next Level hatutumii maneno maneno tu, bali na ushahidi usio na shaka ndani yake. Ndiyo kanuni zetu. Sasa katika mechi hii nasema Simba walijikosesha ushindi wenyewe kwa sababu walipata nafasi ya kutosha, na hasa baada ya Mashujaa kucheza katika muda mwingi wa mechi wakiwa pungufu. Kutolewa kwa Makapu kulifanya Simba icheze na wachezaji kamili 10 uwanjani na golikipa wao Salim, lakini Mashujaa walicheza pungufu ndani 9, kipa Johora wa 10. Lakini licha ya kuwa na faida ya kucheza wakiwa na idadi kubwa, wakiwa na numerical advantage, bado Simba walishindwa kutumia nafasi hiyo vizuri. Ikumbukwe Mashujaa walitangulia kufunga bao katika dakika ya 5 ya mchezo kupitia kwa Lusajo, bao la kichwa ambalo pia huwezi kuondoa walinzi katika lawama kwa sababu aliruka katika eneo ambalo alikuwa peke yake na kufunga kirahisi. Anyway, makosa katika mchezo hutokea, lakini Simba baada ya hapo walireact vipi? Walitengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kwa mfano kipindi cha pili nakumbuka Simba alipoteza nafasi ya kufunga nzuri katika dakika ya 47, dakika ya 48, dakika ya 51 walifunga. Alikuwa mtulivu Fred Michael Koublan, akatumia pasi nzuri kutoka kwa Kibu Dennis Prosper na kufunga bao la kusawazisha na kufanya matokeo yawe 1-1. Lakini baada ya hapo dakika 62 Simba alipata nafasi, dakika 63 Simba alipata nafasi, dakika 72 Simba alipata nafasi, 73, 77, 87, zote zilikuwa ni nafasi nzuri za kufunga kwa level ya timu yao, kwa aina ya wachezaji walio nao huko walikotoka na ndani ya Simba kwa ubora wao. Hizi nafasi zote ninazozitaja kama baadhi tu ya zile nilizozichagua Zilikuwa ni nafasi dhahiri za Simba kufunga. Kwa mfano, dakika 47 Simba walipata nafasi nzuri ya kufunga. Fred Michael Koublan alipata nafasi nzuri akiwa 1v1 yeye na golikipa, yani mmoja dhidi ya mmoja, mmoja huyo ni yeye akimkabili golikipa Eric Johora. Nini alichofanya? Alipoteza hiyo nafasi. Ndio, hiyo ilikuwa dakika 47. Dakika 48 ikiwa ni kabla hata kutimia kwa dakika moja baada ya Fred kukosa nafasi hiyo, akapoteza tena mpira muhimu ambao ilikuwa Simba wapate nafasi ya kufunga. Alikuwa ni eneo la upande wa kushoto kwenye kushambulia kwao, Fred akiwa amepata mpira katika eneo ambalo kwa utulivu angeweza kusababisha bao, angeweza kuipatia timu yake bao ama kutoa pasi kwa wenzake. Alipoteza mpira kirahisi sana kwa mabeki wa Mashujaa. Lakini pia ilipofika dakika ya 51, ndio kama nilivyotoka kueleza, Fred alijirekebisha akatumia nafasi nzuri kati ya nafasi nyingi alizozipata na kuzipoteza. Dakika ya 62 Saido Ntibazonkiza alipata pasi nzuri kutoka kwa Kibu Dennis Prosper ambaye ilihitaji kuugusa tu mpira ili uingie wavuni, tunasema tap in. Saido Ntibazonkiza aliukosa mpira huo na hivyo kuikosesha Simba nafasi ya kufunga bao. Hiyo ilikuwa dakika 62. Dakika ya 72 nafasi nyingine ikapotezwa na Simba. Dakika ya 73 Kibu Dennis Prosper alipata nafasi nzuri sana, alipiga shuti la maana kwenye dakika hii. Huwezi kumlaumu Kibu Dennis Prosper kwa sababu alitekeleza wajibu wake kwa umakini. Wa kumsifu alikuwa ni golikipa Eric Johora ambaye aliucheza vyema mpira huo na kuwa kona. Dakika ya 70 na hiyo ilikuwa dakika ya Kibudi ilikuwa dakika ya 73. Dakika ya 77 Fred Michael Koublan, nafasi nyingine Simba waliipata nzuri. Fred kwa mastajabu ya wengi akawa akiuendea mpira kwa kasi ndogo, kasi ya konokono naweza kusema ni kasi ya chini mno kulinganisha na nafasi aliyokuwapo na wajibu wake katika kuhakikisha anatafuta ya Simba bao. Kilichotokea, alikuja kuwahiwa na beki Samson Madeleke aliyekuwa mbali hapo kabla kulinganisha naye alipokuwa. Mpira ukaokolewa, haikupata nafasi Simba kufunga katika dakika hiyo ya 77. Dakika 87 Fred Michael Koublan alipata nafasi nyingine tena ya kuiadhibu Mashujaa. Mpira mzuri wa kichwa lakini akapiga nje. Hizi ni baadhi tu ya nafasi ambazo Simba alipoteza katika mechi ambayo ilimalizika dakika 90 kwa sare ya bao 1-1, lakini kwenye penati kama nilivyotoka kueleza Simba ikatolewa. Maneno yamekuwa mengi, lakini maneno haya mengine kama nilivyotoka kueleza awali yamepitiliza, kwa sababu Simba inatengeneza nafasi. Simba tatizo kubwa ambalo kati ya matatizo mengi mimi naliona kubwa ni katika kuhakikisha wana address, wanashughulikia tatizo la wachezaji wao wa mwisho kuweka mpira wavuni, ama mshambuliaji kinara anayepata nafasi ama viungo wa ushambuliaji pia wanapata nafasi. Na ushahidi unathibitishwa na hili ninalosema ni katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo hatua ya robo fainali imekamilika na sasa zimebaki timu 4 zilizofuzu hatua nusu fainali. Mpaka kufikia hatua ya robo fainali, maana yake timu zilicheza mechi 8 8, 6 za hatua makundi, 2 za robo fainali. Sasa katika mechi 8 za kila timu zilizofuzu hatua ya makundi na zile 8 zilizobaki katika hatua ya robo fainali, ikumbukwe Simba ni miongoni mwa zile zilizofuzu katika hatua ya robo fainali msimu huu, ikitokea katika kundi B ililokuwa na Wydad Casablanca, ililokuwa na Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana, lakini pia ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Kisha ikacheza mechi mbili za robo fainali Simba dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa na kule Misri, ambapo matokeo ya jumla Al Ahly walishinda mabao 3 dhidi ya Simba 0, kwa sababu kwa Mkapa Simba alifungwa 1-0 nyumbani. Mechi ya marudiano kule nchini Misri Simba akafungwa 2-0, matokeo ikawa 3-0, Simba wakang'olewa. Lakini ukiziangalia timu zote zilizofuzu hatua ya robo fainali, ni zipi zilizofika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga? Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, huwezi kuamini. Katika eneo hili timu namba 1 iliyotengeneza nafasi nyingi za kufunga na kufanya majaribio ya kufunga ni Simba ya Tanzania. Simba hii iliyotolewa katika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa matokeo ya 3-0 dhidi ya Al Ahly, iliyotolewa kwa matuta na Mashujaa katika robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Iko vipi? Ni kwamba katika orodha hiyo ya walioongoza, timu zilizoongoza kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, kama nilivyotoka kueleza awali, Simba ni namba 1. Sasa katika orodha hii ya timu zilizoongoza kupiga mashuti mengi, kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, Simba inashika nafasi ya kwanza. Simba hii ambayo watu baadhi wanatoa maneno mengi sana, lakini ukweli ni kwamba Simba wamefika mara nyingi zaidi, wakapiga mashuti 85. Unaweza ukaona hapa. Namba mbili walikuwa ni Yanga, watani wa jadi wa Simba.
Yanga ya Tanzania yenyewe imefika mara nyingi zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, kupiga mashuti, ikapiga mashuti 77. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na ataja mashuti haya bila kujali yaliyokwenda nje ama yaliyolenga lango. Ni majaribio kwa sababu ni ishara kwamba timu ilifika eneo la wapinzani halafu ikafanya attempts, majaribio ya kufunga. Kwa hiyo Yanga ya pili mashuti 77. Ya tatu baada ya Yanga ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ya Ivory Coast yenyewe ilipiga mashuti 74. Ya nne ni Al Ahly ya Misri imepiga mashuti 72. Ya tano ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Esperance de Tunis yenyewe imepiga mashuti 71. Halafu ya sita ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wao wamepiga mashuti 70. Ya saba ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. TP Mazembe wao wamepiga mashuti 65. Halafu ya nane kuhitimisha orodha hii ya timu nane zilizofuzu katika hatua ya robo fainali na kucheza mechi mbili kila moja za robo fainali kabla ya kupata timu nne zilizobaki mpaka sasa katika hatua ya nusu fainali, ilikuwa ni Petro Atletico ya Angola. Petro Atletico ya Angola yenyewe baada ya mechi nane, yani sita za hatua ya makundi, mbili za robo fainali, imepiga mashuti 57. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa Simba kwenye kucheza as a team, kutafuta nafasi na kufika kwenye final third, eneo la mwisho la wapinzani, kufanya majaribio ya kufunga, Simba hana mpinzani katika timu zote zilizocheza hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kama unavyojionea mwenyewe. Kwa hiyo wale wanaozungumza kwamba tatizo ni safu ya ushambuliaji katika kutumia nafasi, hapa unaona wana hoja ya msingi inayoungwa mkono na takwimu hizi, kwa sababu kama timu inafika zaidi kuliko timu nyingine zote, inakuwaje haifungi mabao ya kuifanya iendelee kuwamo katika michuano kama hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho la benki ya CRDB kama ilivyotokea kule mkoani Kigoma ambako nimetaja nafasi kadhaa ambazo Simba walizipoteza. Lakini kupiga mashuti peke yake hakutoshi. Vipi kuhusu kulenga shabaha? Kulenga shabaha sasa ni kipimo kingine kwamba timu inafanya jitihada gani za kwamba inafika eneo la mwisho inapiga mashuti kwa usahihi ya kulenga shabaha. Tofauti tu ni kwamba wakati mwingine unaweza ukalenga shabaha, lakini kuna kitu tunaita expected goals. Mashuti yao unaolenga shabaha umeyapiga kwa kiwango cha ufanisi wa juu kiasi gani kukupa uwezekano wa kupata bao? Maana hili nao ndio la msingi. Ndio maana kuna mashuti yanaitwa speculative. Mtu anaweza kupiga akitokea mbali nje ya 18. Ni mashuti ambayo huwa ni 50 kwa 50, upate usipate. Lakini unapopiga kutoka inside the opposition box, ndani ya box la wapinzani, unajiongezea nafasi kubwa zaidi ya kufunga, na hasa mashuti yako ukiyapiga kwa usahihi kwenye kulenga shabaha kwa usahihi zaidi. Hapa namaanisha ni kwamba unaweza ukapiga mashuti mengi, lakini kumbe mengi yanakwenda nje. Simba ilikuwaje na timu nyingine je? Ni vizuri sasa tukatengeneza orodha ya timu zilizoongoza kupiga mashuti yaliyolenga lango kwa usahihi, alafu tuone namna gani ambavyo Simba imejiposition. Katika orodha hiyo, namba 1 ni Mamelodi Sundowns ambayo hapa inaonekana ni ya sita kwa kupiga mashuti 70. Lakini effectiveness yake, ufanisi wake katika mashuti 70 yaliyolenga lango, Mamelodi ndo ya kwanza. Mamelodi ya kwanza imepiga mashuti 37 ya kulenga shabaha. Ndio. Namba mbili hapa panaweza paka kushangaza tena. Namba 2 na 3 zote zinatwaliwa na timu mbili za kutoka Tanzania. Ni hao watani wa jadi. Ni Simba, ukitaka unaweza kutanguliza Yanga kwa sababu zote zina idadi sawa na Yanga. Yaani namba 2 na 3 zimeshikwa na Yanga na Simba. Zote zimepiga mashuti 35 na kuwa nafasi ya pili ya tatu. Amua mwenyewe. Nafasi ya pili na nafasi ya tatu zote zimetwaliwa kwa pamoja na hizi timu mbili. Tunaweza kusema nafasi ya pili zimetwaliwa na Simba na Yanga ambazo mashuti yake yaliyolenga shabaha yalikuwa 35, wakiwa nyuma tu ya Mamelodi Sundowns ambayo imepiga mashuti 37. Kwa hiyo Simba licha ya kupiga mashuti mengi, imepiga mashuti mengi pia ya kulenga shabaha, ingawa mashuti hayo hayakuiwezesha kusonga mbele hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye kimetokea katika kombe la shirikisho ambako ni michuano mingine, lakini pia hawajaweza kufuzu kwa hatua inayofuata. Wanaofuatia namba 4 baada ya Mamelodi, Simba na Yanga ni klabu ya Al Ahly. Ahly ya Misri yenyewe licha ya kwamba hapa inaonekana ni ya 4, lakini na hapa pia ni ya 4, imepiga mashuti 34 yaliyolenga shabaha Al Ahly. Baada ya Al Ahly inayofuatia ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yenyewe imepiga mashuti yaliyolenga shabaha 27. Baada ya Esperance de Tunis inakuja ya sita ni ASEC Mimosas. ASEC imepiga mashuti yaliyolenga shabaha 26. Ya saba ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yenyewe imepiga mashuti yaliyolenga shabaha 22. Halafu ya nane inayokamilisha orodha hii ya timu 8 zilizocheza robo fainali ni Petro Atletico ya Angola. Petro yenyewe imepiga mashuti yaliyolenga shabaha 20. Kwa hiyo unaona Simba katika mashuti yaliyolenga shabaha inashika nafasi ya pili sawa na watani zao wa jadi Yanga. Katika mashuti kwa ujumla Simba 85. Kwa hiyo kwa ujumla tu unaona hapa wale wanaosema safu ya ushambuliaji ya Simba ina shida ni kweli, kwa sababu timu kama timu inatengeneza nafasi za kutosha na kufika kwa wapinzani. Tatizo ni jinsi ya kuweka mpira wavuni. Nikupe mfano ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Katika mechi waliocheza dhidi ya Al Ahly hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba kama timu ilidominate, iliimeza Al Ahly mwanzo mwisho katika dakika zote 90 za mchezo, ingawa Simba ilipoteza kwa bao 1-0. Ilikuwa vipi? Ni kwamba katika umiliki wa mpira kwa mfano possession, kuonyesha Simba ilikuwa ni ina bosi mchezo kiasi gani dhidi ya Al Ahly, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika Al Ahly. Simba ilimiliki mpira kwa asilimia 63, Al Ahly walibaki na umiliki wa mpira asilimia 37. Umiliki wa mpira peke yake hautoshi kama haufiki kwa mpinzani. Simba katika eneo hilo la kufika kwa mpinzani, shots zinaweza zikatoa ushahidi, yani mashuti kupiga kujaribu kufunga. Simba ilipiga mashuti 20, Al Ahly walipiga mashuti 5. Katika haya 20, mashuti 4 yalikuwa blocked, ndio yalikuwa blocked kwa maana kwamba yalipopigwa hayakulenga lango, hayakwenda nje. Mabeki wa Al Ahly waliya block kabla hayajafika langoni au kutoka nje. Lakini mashuti 16 ndiyo yaliyohusika katika kwenda nje na kulenga lango. Yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 7, 7 on target, 7 on target. Halafu mashuti 9 yalikuwa off target. Majaribio yote haya Simba mwisho wa siku ikawa na mabao bao 0. Al Ahly wao mashuti 5, katika haya matano moja tu lililenga lango, moja ilikuwa on target, lile alopiga Nabil Koka mapema kabisa mwanzoni mwa kipindi cha kwanza, ndani ya dakika 10 za kwanza zile, Nabil Koka, na likawa ndio bao 1-0, Simba wamepoteza 1-0. Kwa hiyo unaona Simba majaribio wamefanya ya kutosha sana, wakapoteza nafasi kadhaa za wazi za kufunga katika mechi hii. Kwa hiyo kwa ujumla Simba ilicheza vizuri sana, kwa sababu unapocheza na Al Ahly una create chances 20 za kupiga, 7 amelenga lango. Unaona kabisa hapa kama washambuliaji wao wangekuwa na utulivu wasingeondoka na mabao 0, yani kutopata bao katika mechi hii ya kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Huu ni mfano tu, lakini hata kule Misri Simba haikuwa bure bure, ilifanya jitihada za kutosha, ikapiga mashuti mawili yalilenga lango kule Misri. Kwa ujumla Simba mechi na Al Ahly nyumbani kwa Mkapa na kule Misri ilipiga mashuti, ilifanya majaribio kufunga dhidi ya Ahly mashuti 30. Yes, mashuti 30 Simba ilipiga. Simba kwa ujumla mechi zote mbili imepiga mashuti 30. Ahly kwa mechi zote mbili wamepiga mashuti 12. Yes, lakini ukiondoa mashuti yalokuwa blocked ambayo ni mashuti kwa Mkapa yalikuwa manne yalikuwa blocked, alafu kule Misri yalikuwa mawili, maana yake mashuti 6 yalikuwa blocked. Mashuti 24 Simba walipiga, katika hayo 9 yalilenga lango, hakuna bao. Kwa hiyo wale wanaosema safu ya ushambuliaji Simba ina shida, mimi naungana nao. Ndio, kwa sababu hizi mechi zinadhihirisha kwa takwimu kwamba Simba inatengeneza nafasi lakini hazitumii vizuri. Wale wanaozungumza kwa jumla jumla, kugeneralize kwamba Simba mbovu, Simba, nadhani wanapitiliza kwa sababu si kweli. Hakuna timu mbovu ambayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika inakuwa kinara wa kufika zaidi kwa wapinzani na kupiga mashuti 85. Hakuna timu mbovu inakuwa namba 2 kwa kupiga mashuti yanayolenga lango. Wanapitiliza, isipokuwa tu kwamba eneo lao la ushambuliaji, kama neno mbovu wanamaanisha watu wao wa mwisho katika kuweka mipira wavuni, mimi naungana nao pia. Hivyo Simba wana kazi kubwa ya kufanya katika benchi la ufundi kuhakikisha Nafasi wanazozitengeneza wenyewe za kutosha, maana hazijipi bure bure, ni wao Simba wenyewe wachezaji wanazitengeneza, lakini kwenye eneo la mwisho kutumbukiza mpira wavuni ni lazima kocha Abdelhak Benchikha na benchi lake la ufundi watafute mbinu sasa namna gani ya kuaddress tatizo hili, kwa sababu vinginevyo linaendelea kuwatafuna, linaondoa kwenye michuano, ilhali ni timu ambayo kama nilivyotoka kueleza inacheza vizuri, inacheza nafasi za kutosha za kufunga, lakini hazitumiwi vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.